Watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wamefunguliwa. Tunaanza kufuatilia shuhuda, tunaanza kufuatilia shuhuda. Wakati huduma inaendelea huko, wengine wanashuhudia, wengine wanashuhudia. Ndiyo mama, labda tuanze na wewe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Halima Musa.
Halima Musa. Halima Musa, wewe umekuja kwenye mkutano, ulikuwa na matatizo gani Halima Musa?
Mimi na matatizo ya figo.
Una matatizo ya figo. Uliambiwa figo zimefanya nini?
Upande mmoja imevimba.
Figo upande mmoja umevimba. Na wewe ulikuwa unajisikiaje katika hali hiyo? Mwili wako unausikiaje?
Hali yangu ndio hivyo, yani hadi leo nikilala nalalia ubavu mmoja.
Unalalia ubavu mmoja. Sasa umekuja hapa umeombewa, unaweza ukaukagua mwili wako ukajua kwamba ile maumivu yapo au hayapo.
Nimejaribu kuchuchumaa mara 5, yani nilikuwa siwezi kukaa na kuinuka, ila pale nimekaa na kuinuka.
Tusikilize jamani, huyu Halima Musa alikuwa na matatizo ya figo, figo yake imevimba, ameambiwa hivyo na madaktari, na alikuwa hawezi kuchuchumaa, alikuwa hawezi tena kufanya nini?
Yani kulala natumia ubavu mmoja.
Kulala unatumia ubavu mmoja, huu mwingine una maumivu.
Una maumivu ndio.
Hebu jikague sasa, angalia mwili wako ukoje, unaweza kuchuchumaa?
Nimechuchumaa mara 5.
Hebu jaribu hapa watu wakuone. Moja, inuka. Nenda tena. Mbili, inuka. Tena. Tatu, inuka. Jamani, nne, anakwenda. Rudi tena. Tano, mshangilie Yesu.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Ule ubavu ulikuwa unauma, umekagua hapo, umejiangalia? Hebu jitikise, jiangalie.
Yaani kwa hali hii hapa sijawahi kuitumia kwamba naweza nikachuchumaa mara 5 na kuinuka.
Ulikuwa uwezi?
Nilikuwa siwezi.
Kwa muda gani? Muda gani sasa umekuwa na matatizo hayo?
Hadi miaka 3 inaweza kufikia.
Hadi miaka 3. Mshangilie Yesu.
Amen.
Sasa sikiliza. Huu ni muujiza mkubwa sana. Figo ilikuwa imevimba.
Figo ya upande wa kulia.
Uliambiwa na madaktari?
Nilienda Nyangao.
Ulienda Nyangao. Ukapimwa.
Nikapimwa.
Ukaambiwa figo imevimba. Lakini sasa unashangaa.
Ila tatizo la kulala ubavu mmoja hadi leo linaendelea.
Sasa ukienda leo kulala hakuna tena tatizo la ubavu mmoja. Na ninakuomba Halima Musa, kesho uje hapa saa 3:30 asubuhi kwa ajili ya ushauri wa utumishi wa Mungu.
Sawa. Sawa.
Utaniona mimi hapa nitakuwepo.
Sawa.
Alafu unieleze kwamba leo umelala, huo ubavu umeulalia au hutaulalia, lakini nenda kaulalie, hutaona chochote katika jina la Yesu.
Haya, sawa.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Kesho Halima Musa atatuletea ushuhuda hapo kwamba je, aliporudi kulalia ule ubavu imekuwaje? Usikose kuja kesho. Mungu akubariki sana. Amina.